E bwana, mambo vipi? Bila shaka mko poa kabisa, na leo tuko hapa kuzungumza kuhusu swala zima lililotokea jana. Jana kuna matukio mawili yametokea. Tukio la kwanza lilikuwa ni kuhusu utambulisho wa wachezaji wawili, mmoja Yanga, mmoja Simba. Kwa upande wa Yanga wao walimtambulisha mchezaji Israel Mwenda alikuwa kwa mkopo katika timu hiyo, lakini sasa ni mchezaji rasmi ambaye amesajiliwa rasmi kwa mkataba wa miaka 3. Na klabu ya Simba Sports Club wao wamemtambulisha mchezaji wao huyo alikuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns ya pale South Africa, anaitwa Rushine. Wamemtambulisha kwamba ni mchezaji wa mkopo na atakuwa atahudumu katika timu hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini tukio lililobamba au tukio lililoshika hatamu ilikuwa ni tukio la kutambulisha uzi. Uzi wa jezi ya Simba imeonekana ni kitu ambacho kimeshika headlines hata na kufunika matukio mengine yote. Ukipita kwenye comment section ya club, official club, lakini pia hata sehemu mbalimbali ambazo watu wameposti hii jezi, utaona mashabiki wengi wakiwa wana demand kwamba hii jezi wanaitaka, japokuwa wenyewe wamesema hii jezi ni kwa ajili ya training, lakini mashabiki wanaonekana kwamba wamevutiwa na hii jezi na wanaitaka. So tunaona kwamba Simba wamekuwa wakimisi hiki kitu kwa muda mrefu sana, na mimi naweza nikasema kwamba hata mauzo ya jezi yamekuwa yakiathiriwa na juu ya design, lakini designer wa sasa ambaye ni Jeruti aliochukua tenda, naona ameitendea haki hiyo nafasi, na sasa Simba wanaweza wakafanya mapinduzi makubwa sana katika upande wa sales za jezi.